KTN.
Washukiwa wanne waliotiwa mbaroni Jumapili wakihusishwa na mauaji ya mbunge wa Kasipul marehemu Charles Ong'ondo Were wataendelea kuzuiliwa kwa siku 30 ili kuwezesha uchunguzi kukamilika. Wakati huo huo, upasuaji wa maiti ya mwenda zake uliofanywa hii leo katika makafani ya Lee umebainisha kuwa mbunge Were alifariki kutokana na kuvuja damu kupita kiasi kufuatia majeraha ya kupigwa risasi kwenye viungo vyake muhimu mwilini. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Washukiwa hawa wanne Juma Ali, Douglas Wambugu, David Kagame na William Shigali wataendelea kuzuiliwa katika vituo vya polisi vya Muthaiga, Kilimani, Ruaraka na Capitol Hill mtawalia kwa muda wa siku 30 ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilika. Agizo hili lilitolewa na hakimu mkuu Irene Gichobi.
I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days.
And they were arrested.
Kiongozi wa mashtaka Allen Mulama alisema kuwa katika uchunguzi wao washukiwa hao walipatikana na vifaa kama vile vitoza machozi, dola za Marekani, mhusika mmoja akidai kuwa afisa wa polisi. Wachunguzi wakitumia mawasiliano ya simu za rukono kuwahusisha na kifo cha mbunge huyo.
$4,800 US was recovered, which amounts have been kept in safe custody with a view of pursuing separate or parallel financial investigations to enable the officers draw a clear picture of what transpired.
Mlama akielezea mahakama kuwa kifo cha mbunge huyo ni njama iliyokuwa imepangwa, kwani video za CCTV zilionyesha washukiwa walivyomfuata mbunge huyo kutoka majengo ya bunge hadi barabara ya Valley Road karibu na makafani ya City ambapo aliuawa.
Prior surveillance had been carried out by the would-be assailants and their accomplices, who knew bit by bit the MP's movements.
Wakati huo huo, upasuaji wa maiti ya mwenda zake Were ambao uliongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor ulibaini kuwa mbunge huyo alifariki kutokana kwa kuvuja damu kupita kiasi baada ya kupigwa risasi ambazo ziliathiri viungo vyake muhimu vya mwili.
On the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta.
Kesi hii itatajwa tena tarehe 5 mwezi Juni mwaka wa 2025. Noel Nabiswa, KTN.
Mtazamaji, katika historia ya Kenya.